Katika kaunti ya Bomet, Martin Kosgei tayari ako na gavana na wadau wengine wahusika katika ofisi hiyo ya kaunti ya Bomet, ikiwa leo ni lengo la kuweza kuwa na sala maalum ya kuweza kuombea manufaa na ustawi wa kaunti, alafu baadaye nimefahamishwa kwamba kuna taarifa njema kwa wale watoto wasiojiweza, lakini kwa kirefu ama kwa mapana na marefu ni kwako Martin Kosgei uweze kutueleza saa maombi ndio yashakamilika, ni wakati wa kuweza kutoa hela kwa wasiojiweza ama ndio sasa shughuli yenyewe ndio inang'oa nanga?
Naam, asante sana Rashid Abdalla. Kama ulivyosema, shughuli leo ni nyingi kabisa, na bila shaka hapa nyuma yangu kama unavyotazama, hawa ni wawakilishi wa wadi kutoka kaunti ya Bomet ambao wamekuja hapa leo ili kuweza kuungana na gavana wa eneo Joyce Laboso. Kumbuka pia leo kuna maombi ile maalum katika kaunti ya Bomet ya kuombea kaunti mzima tu pamoja na viongozi wote kuhakikisha kwamba hali hii shwari katika kaunti ya Bomet. Kumbuka pia kuna wawakilishi kutoka jamii ya Waislamu ambao wameungana na Wakristo hawa ili kuendeleza maombi katika kaunti ya Bomet. Labda tupate mbivu na mbichi kuhusu ratiba ya siku ya leo. Tunaungana naye gavana wa Bomet Joyce Laboso, atuambie kwa ufupi tu labda siku ya leo. Leo shughuli naona ni nyingi kaswa. Leo tumeanza na maombi, asante. Kwa nini?
Kwa kweli asante sana kwa kutupatia nafasi hii. Kwanza kusema kwanza pole. Wacha nianze na pole kwa rafiki yetu mwenye ni rafiki ya watu wa Bomet hapa, Farouk Kibet mwenye leo anazika baba yake kule Uasin Gishu. Nasema waendelee na ile sherehe, tunawakumbuka na tunawaombea. Nikirudi sasa kwa sherehe ya leo, nataka kusema ya kwamba leo tumekuja hapa kwa maombi, tumekuja na tuseme kanisa yote, karibu kanisa yote na watu kutoka areas mbalimbali na kaunti, kwa kaunti mzima. Hii ni kwa sababu tangu nikuje uongozo, yani kukuwa governor wa Bomet, nilishaamua ya kwamba kanisa itachukua center stage kwa uongozi wangu, na najua ya kwamba tukiendelea hivyo mara kwa mara, kama hata siku moja kwa mwezi tunakutana na our MCAs wa Bomet na viongozi wengine wa kaunti hii, na tukumbuke ya kwamba tuko hapa kwa ajili Mwokozi Yesu ametukubalie tuwe viongozi kwa wakati huu. So ni hiyo tu, hakuna mambo ingine. Tumekuja, tumeita kila mtu, kujeni tuombe pamoja, tuombee kaunti yetu, tuombee nchi yetu, tukumbuke watoto wetu wakati sasa ya likizo na mambo mengi. Lakini yote tukitoka hapa pia kuna watoto wenye tumekuwa tukipatia wa bursaries kwa secondary schools, na wengine kwa mashule mbalimbali full bursaries, wengine tunawapatia partial scholarships. So kutoka hapa tunaenda Bomet, tunataka pia kwenda kusherekea, tuwatueleze wako wapi kwa shule, wanafanyaje kule shuleni. Kumbuka ya kwamba ni likizo na mambo mengi yametokea. Hata kwa sisi tuliona juzi kwa KCSE mambo mengi, na Bomet ilikuwa moja ya counties yenye wanasema tumekuwa na shida ya wasichana kupata mimba kama bado wachanga, na hiyo ndio kitu moja tunataka kuhimiza tukienda kuongea na hawa.
Labda tu neno moja kutoka spika wa Bomet. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Honorable Shadrack Rotich, Speaker Bomet County, and I would like to say that Bomet County is a prayerful county. We, as per the Constitution of Kenya, we are supposed to give accountability to the people of Bomet, and also occasionally we have to give thanks to God for the privileges and the chances that we have been given to serve the people of Bomet. That's why today we are coming to be grateful to God for this position that we have and the chance that we have been given to serve the people of Bomet.
Mara kwa mara tunaona kaunti zingine ni kwamba kuna mzozo kati ya gavana na wakilishi wa wadi. Hapa Bomet tunaonaje?
In Bomet, this time round, we would like to engage our county executive with a lot of collaboration, with a lot of consultation, as given in the Constitution. The Constitution envisages a situation where Assembly and the county executive are supposed to be consulting and collaborating.
Naam, asante sana. Labda kabla sijamalizia Rashid, gavana alikuwa na neno kwako Rashid,
Alika Rashid afike hapa Bomet. Rashidi, tafadhali, unajua sijui kama umeshafika Bomet, kama ukipata nafasi tafadhali chukua siku moja, one of the prayer days, kuja hapa tuombe pamoja, tuombe Kenya.
kwa sababu kuna Waislamu pia hapa.
Hapa kuna Waislamu, sio Wakristo peke yao. Asante sana.
Rashid, kama ulivyosikia, hiyo ni mbivu na mbichi. Salamu kutoka gavana ikikufikia hapo studio.